No, moja naomba niwapongeze CDEA kwa kazi kubwa wanayofanya kwa sababu wamekwenda kwenye industry ambayo inatoa ajira nyingi zaidi. Sasa hivi serikali haiwezi kuajiri watu wote ambao wanamaliza kwenye vyuo, wanamaliza kwenye taasisi mbalimbali za training. Kwa hiyo kubwa ni kuingia kwenye tasnia hii ya ubunifu. Tasnia ya ubunifu ni pana sana. Maana tunazungumzia ni sanaa, kuna sanaa ya muziki, sanaa ya mitindo, sanaa ya ubunifu kwenye teknolojia, sanaa ya ubunifu kwenye mawazo mbalimbali na fikra mbalimbali, upande wa mapokeo tofauti tofauti katika maeneo mbalimbali. Sasa CDEA wako hapa wale wako wanatoa awards kwa vijana ambao wamefanya vizuri, na mimi nimefurahi kwamba ni awards ambazo kwanza zawadi zake ni kubwa mno. Ni kubwa, milioni 60, milioni 30, nimeona milioni 24. Hawa wote wanapiga fedha hiyo kwenda kutengeneza ubunifu na kuingia kwenye soko kwa bidhaa mbalimbali au kutoa huduma mbalimbali. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wilaya ya Kinondoni tunaunga mkono CDEA na naunga mkono Hivos na Voice kwa kazi kubwa wanayofanya kuangalia sehemu ambayo inatoa ajira kubwa.
Kwa jina naitwa Angela Kilusungu, ni meneja miradi taasisi inaitwa Culture and Development East Africa, na kwa Tanzania sisi ni waandaaji wa tuzo zinaitwa Ubunifu Shirikishi Tanzania. Siku ya leo tumeandaa tuzo hizi kwa azaki za kiraia ambazo ziliweza kuandika miradi yao mbalimbali ya kibunifu na kuomba ruzuku kwa shirika la kimataifa la Voice ambalo linafadhiliwa na Hivos. Hivyo basi azaki hizi zilipata nafasi ya kuweza kushindania fedha hizi za ruzuku na ambazo zimetoka katika makundi matatu: mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu, ambapo mshindi wa kwanza ameweza kupata euro 25,000 ambayo ni takriban milioni 60 kwa fedha za Kitanzania. Mshindi wa pili amepata euro 15,000 ambazo ni kama milioni 35 hivi, halafu na mshindi wa tatu amepata euro 10,000.
Asante. Kwa majina naitwa Aziza Isa, natokea Culture and Women Advancement Foundation, tunapatikana Dar es Salaam. Kitu kilichotufanya tukashinda sisi au tukawa wa kwanza katika Now US Awards Tanzania, kazi zote kwanza zilikuwa nzuri, lakini sisi tulijaribu kuonesha uhalisia wa jamii kwa kutumia wahusika halisi.
Tunapatikana Mwenge, maeneo ya TRA.
Okay, mradi wenu labda mliokuwa mmeufanya ni upi na ambao umewahakikishia mmechukua nafasi ya pili kwa hiyo hicho kiasi cha hela?
Mradi wetu tuliofanya unaitwa I'm Powerful, ambao una lengo la kusaidia wanawake katika kujikwamua kiuchumi. Shirika letu sisi linaongozwa na vijana kuanzia board member na wafanyakazi wote, na tunadili na wanawake.
Naitwa Cyrus Lucia Bugeraha. Mimi ni project supervisor natokea Afri Tanzania Volunteers for Change. Mradi uliotupa ushindi kwa leo unaitwa Mawazo Mgando Kuondoa Ukatili wa Kijinsia, na mradi wetu utafanyika eneo la Kisarawe, wilaya ya Kisarawe. Mradi umelenga kuondoa mawazo mgando kuhusu mila, tamaduni na dini.